PG Kweka Baghdad anasema kwamba Abbah aweza akamlipa kila wimbo. Kama una kumbukumbu nzuri na haufahamu, mimi nakufahamisha. Ile tunasikia anasema Abbah yule ni Baghdad. So tumia kama sign ya producer Abbah kwenye kila nyimbo ambayo anafanya msanii. So hii imekuja baada ya Baghdad kufurahishwa na Mirabaha, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, wasanii wanapokea ule mpunga, wanaanza kulipwa. Kwa hiyo anasema kwamba ikitokea yeye anatakiwa avute mpunga, hawezi akadai pesa katika kila wimbo ambao Abbah ameutengeneza, right? Kwa hiyo it's so good. Mambo mengine inabidi tusaidiane, maisha yaende. Anapiga story zaidi na E-News kubwa kuliko
Inakuwaje bosi?
Mungu anasaidia ese.
Mambo yanaenda.
Hivyo hivyo, yani 10 jumlisha 10 toa 20.
Kitu ambacho naendelea kufurahi ni kuona sasa hivi ule kile kitu ambacho ulikuwa unakitamani kidogo mwamko umekuja, wasanii wameweza kuwa wanaanza kujisajili. Ni miongoni mwa kitu ambacho ulikuwa unapigia kelele kuna kipindi, lakini ulikuwa unachukuliwa baridi sana. Sasa hivi kipi unaweza kujivunia kwa sasa?
Vingi sana. Mchakato umeanza tangu tangazeni, barua kwa rais. Nashukuru Mungu, serikali yetu ni sikivu. Asilimia nadhani 97 ya vitu nilivyoviandika kwenye barua kwa rais vimefanyiwa kazi. Kitu ambacho bado nafikiri ni kuhamishwa kwa sekta ya utamaduni kupelekwa Wizara ya Utalii ili baki Wizara ya Sanaa na Michezo, ambapo naamini Mheshimiwa Rais ni mtu sikivu na kupitia jukwaa lake la wasaidizi wake wa kazi kuanzia mawaziri, makatibu wakuu, nafikiri concern wataweza kuizingatia, maana kipo kipengele cha, I mean, kitengo cha mambo ya kale ambacho kinaendana sana na mambo ya utamaduni. Kwa hiyo vingine rest tumeona tuzo zinarudi, nashukuru Mungu. Ni effort zangu kuwawakilisha watu wengi ambao walikuwa na kilio hicho. Tumeona tozo zimekataliwa zile ambazo zilikuwa zinawasumbua sana wasanii kulipwa tozo nyingi sana za BASATA. Tumeona Mirabaha imekuja. Yako mengi ambayo yamebadilika na kiukweli mimi am happy, na pongezi zangu ni kwa serikali nzima, kaka yetu Mchengerwa, katibu mkuu Dr. Abbas Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Watu wanaendelea kuenjoy na Mirabaha. Nikapita chimbo langu moja nikakutana na watu wananiambia ile Abbah, sasa hivi tutakuwa tunakula hela sasa.
Sasa Mirabaha huko hivyo. Ile sign mimi nilifanya kama bless tu kwa Abbah. Kutumika kwake mimi nimempa ruhusa kuitumia kwenye wimbo wowote. Mrabaha maana yake ni pesa anayolipwa mtunzi wa mziki. Mtunzi wa mziki kwa maana aliyetunga beat instrumental na aliyetunga mashairi. Kwa mimi nilichotunga pale ni Abbah, sasa hakiwezi kuwa kinalipiwa kwenye kila sehemu. Kwa hiyo kuna elimu inatakiwa watu waelewe mrabaha una apply wapi na wapi. Yaani msanii akija kulipa milioni 5 kufanya wimbo, ukimwandikisha mkataba wake pale amelipia sound recording. Kwa hiyo ule wimbo anaruhusa wa kwenda kuuza kwenye movie, anaruhusiwa kwenda kwenye digital platform, anaruhusiwa kwenda kuperform, au recording label ambayo inamiliki inaruhusiwa kupata hilo pato. Lakini mirabaha ni pesa inayokolektiwa kwenye sehemu zile ambazo kazi zimechezwa, mathalan saluni, bar, media house zinapotumika. Kwa sababu artist akilipwa kama show anaenda kuperform, hampi hela yoyote mwandaaji. Kwa hiyo wala hampi hela yoyote mtunzi. Kwa hiyo ile hela inakusanywa kwenye hizi media house ngoma zikichezwa, ile hela inatakiwa iende kwa mtunzi wa mziki, kwa maana producer, na mtunzi wa mashairi. Unless otherwise wewe msanii ndio huo umeandika, ndio utapata ile pato kama mtunzi wa mashairi.
Baghdad pia anasema kwamba amemsamehe Abbah, na hii ni baada ya kutokea kwamba jamaa aliugua sana, lakini pia Abbah kwenda kumpa pole, yani kwenda kumjulia hali. So anasema amemsamehe, maisha mengine yaendelee, alafu so good for the game. Ananyosha maelezo zaidi kwenye E-News kubwa kuliko.
Wasanii ambao wana mashabiki wengi, wasanii ambao wameenda viral sana, ndo miongoni mwa wasanii ambao huwaga ni wagumu sana kutokea kwenye vikao vya chama cha wasanii.
Ni kweli kabisa. Unajua ukishakuwa A-list artist, kwanza kuna vitu vingi vinakuwa vinakuzonga. Na nafikiri changamoto kubwa ni kwamba wasanii wengi wameweza kufanikiwa kwa nguvu zao. Hakuna recording label, hakukuwa na push ya BASATA, hakukuwa na push ya COSOTA. Ametusua na ameanza kutengeneza hela. Unapomwambia lazima ajisajili kwenye COSOTA au BASATA, lazima ajiulize ana benefit nini kwa COSOTA au BASATA.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona wasanii wakiwa wanahitaji kazi zao au kuna jambo linawahitaji, lazima wapate ruhusa ya BASATA au COSOTA, ndipo wanaenda kujisajili. Sasa kutokea kwenye vikao vingi ni kwa sababu walikuwa hawaoni kwamba nikienda nini naongeza na nikiacha kwenda nini napunguza. Lakini sasa hivi wanaona effort zetu tulizopambana pengine zimekuja kuleta matunda kwa wengi na ni jambo ambalo linaonekana. Kwa hiyo sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu wasanii wanajua tuzo zimerudi na bila kusajiliwa kazi yako itaingia kwenye category. Hutaweza kuweza kupata mrabaha kama haujasajiliwa. Kwa hiyo kuna vingi sana vimeleta mwamko, na ukisema kama unakaa kushoto ina maana kuna vingi utavikosa hata haki zako nje ya taifa hili.
Kipindi ambapo ulikuwa unaumwa ni kipindi ambacho kama kuna miezi 7 imepita, nilikutana na video moja ukiwa unasema kwamba Abbah ni miongoni mwa watu ambao hawakutokea kukuona. Miezi 7 imepita. Sasa hivi mahusiano yako na Abbah, kuna mtu anaweza kawa kupitia hii news anataka ajiulize yaliendaje au ndo yale ya pita nikupite.
We good. Yaani mimi siwekagi kitu rohoni. Lakini ubaya mimi ni chekundu ni chekundu, siwezi kusema kuna damu ya mzee. Abbah alinikwaza na nilisema through interview, na baada ya pale alinitafuta akaniambia bro, I'm sorry, nilikosea, niliteleza. Nikamwambia sawa, yameisha. Na nafikiri sina kumbukumbu, lakini kama sio mwisho wa, ilikuwa ni siku ya uhuru, kitu kama hicho. Tulikutana kwa mara ya kwanza baada ya kunipigia simu, akanipa feedback kwamba hey, yes, na mtoto njoo umuone. Tukapiga story, tukatoka pale, akanitoa out mimi na mke wangu with friends na tuka have fun usiku ule. Kwa hiyo we are good. Yaani mimi nikishakwambia kitu, kama kitu umekiona umechukulia positive, basi njoo tukae tuongee, me I'm good.
Nilitafuta katiba nkapitia sana, nikagundua mama unalia na mengi sana. Licha ya msiba una mzigo mkubwa sana, familia tu shida, nchi jua ni kubwa sana. Nikakutafuta kwa njia nyingi sana, kumbe hata namba ulibadili saa nyingi sana.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo imezungumza Baghdad ni kwamba wasanii wasikosoe tuzo. Yes, anasema kwamba COSOTA pamoja na BASATA ipo kwa ajili ya kuwasikiza wasanii na wanajua mapungufu yapo. So kinachotakiwa sasa hivi wasanii kufanya ni kwenda kutoa maoni yao kuhusiana na tuzo, maybe inatakiwa ifanyike hiki na hiki, lakini sio kuzikosoa moja kwa moja. Ananyosha maelezo zaidi Baghdad kupitia E-News kubwa kuliko.
Tuzo zimetolewa comment negative nyingi. Those zilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana kwa wasanii. Lakini negative pia zimekuja kutokea nyingi sana, kuonekana kwamba kuna baadhi ya vipengele watu waliwishi viwepo havikuwepo. Yaani watu wamekuwa wanajaribu kushape shape sana. Comment za namna hii haziwezi kusababisha tena upotevu wa tuzo kwenye nchi.
Kwanza ni washauri wasanii. Wanasema adui wa adui yako ni rafiki yako, lakini rafiki wa adui yako ni adui yako. Sisi tukiwa wa kwanza wa kwanza kukemea, kukosoa kwa lugha mbaya, hatuendi kokote. Hizi tuzo hazikuwepo kwa muda mrefu, watu wamestruggle. Mimi nimeenda Dodoma kwa nauli za kuchangiwa. Mzee, wakati napeleka barua kwa rais, nafika sehemu sina hela ya kulala hoteli. Lakini once baada ya kufikisha barua bungeni kwa waziri mkuu, Ikulu, kila kitu kilienda sawa. Tusije tukawaumiza hawa watu ambao waliacha familia zao hazina fedha ya kula, wakaenda kupambania tuzo zimerudi, alafu ukaanza kuona ni it's nothing. Ni kweli vitu vina mapungufu, tunayarekebishaje? Kwa sababu ukipima, ukisema sasa twende kwa comparison, tuzo zilizopita zilikuwa zina kategori moja ya producer bora. Sasa hivi kuna kategori tatu za producer bora. Kipengele cha hip hop kulikuwa kuna hip hop bora, msanii bora wa hip hop na mwandishi bora. Sasa hivi kuna msanii bora wa hip hop, kuna producer bora wa hip hop, kuna msanii bora wa kike, kuna msanii mtunzi bora wa hip hop, pia kuna producer bora wa hip hop. Kwa hiyo hatuwezi kuanza vup, kinachoanzia juu kuja chini ni kaburi peke yake. Sasa sisi tusiwe watu ambao tuna blame, hatuwezi tukaanza kwa kupatia kila kitu. Mimi niseme tuzo mpaka zinaanzishwa, mpaka zinatangazwa, zinazinduliwa tarehe 28 Januari, hakukuwa na mdhamini. Kwa kwanza tuguswe, tuone serikali yetu imefanya kitu. Alafu pili, kuna vitu ambavyo binadamu anakosea kama binadamu, BASATA wao sio malaika. Sasa unakuta ubaya ni kwamba sio tunafanya kitu sio sahihi, ila tunafanya kitu sahihi sehemu sio sahihi. BASATA ipo jengo la utumishi, COSOTA ipo jengo la utumishi, namba zao zipo, huna basi kuna vyama. Piga simu sema ninahitaji kuwasiliana na Doreen wa COSOTA.
Kama Doreen COSOTA mkurugenzi aliweza kuja kwenye uzinduzi inhali baba yake mzazi amefariki, unashindwaje kumpigia simu na kumpa concern zako? Kwa mimi nafikiri tusio wasanii wa kulipuka wa kuropoka, mara nyingi haitusaidii. Ukishaukuta baba yako ni mgonjwa atembei, unabidi umnunulie kiti cha kutembea kama unataka kutembea naye. Sasa sisi tukanunue viti vya kuweza kusaidia BASATA na COSOTA ifanye kazi tunavyotaka. Tuishauri, tukaiambie hiki fanye, hiki usifanye. Sijawahi kuona mtu anayetoa comment kwa BASATA au COSOTA alafu COSOTA akashindwa kuitendea haki au kazi. Sema sisi huwa hatutaki kuwa wastaarabu, tunataka kujifanya wastaarabu.